Bana, karibu sana katika channel yetu ya Biomedia, sehemu pekee ambayo utahabarika na habari za kijamii, habari za michezo na burudani, habari za udaku, habari za kisiasa. Yote hayo unajipatia kupitia Biomedia ukiwa na mhabarishaji pekee Official Rose D. Wananiita hivyo na inakuwa inapendeza kweli kweli. Leo tunaangazia story, mwanadada Mange amewachana makavu wasanii Bongo, wapo bize na iPhone 17, wanasahau no reform no election. Bana, watu wanajisahau, wanafanya mambo ambayo si ya maana. Mambo yamekaaje? Unajua bana, kwa sasa mitandao ya kijamii imejaa tu iPhone 17, iPhone 17 ndo habari ya mjini. Kila mtu anapambana kuipata iPhone 17 sana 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 kwa upande wa wanawake. Ukiachana na watu wa kawaida, hata mastaa wengi pia tumeona wamekuwa wakiposti hiyo simu mitandaoni. Ukilinganisha mfano tutakumbuka juzi bana, Nandy alionekana kwa msanii wa kike wa kwanza kumiliki iPhone 17, na jana pia tukaona mwanadada Paula naye alimnunulia mpenzi wake Mario simu hiyo ya iPhone 17. Lakini pia tumeona mwanadada ex wake Manara naye pia ana iPhone 17. Sasa ukiachana na hao mastaa wengi bana, wameonekana na hiyo simu and of course wako busy sana kupata hiyo simu. Yaani imekuwa ni simu pendwa kwa mastaa wote duniani. Sasa baada ya gumzo, baada ya vuta ni kuvute mitandaoni kwa mastaa kushindana, kila mtu atakawe na iPhone 17 yenye zaidi ya kuuzwa shilingi milioni 4,900,000, kwa maana kwamba milioni 5 kasoro. Bana, dada wa taifa huyu ni mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi. Yeye amepata wasaa wa kuachana makavu wasanii wote Tanzania, wale ambao wako bize na iPhone 17 wanasahau masuala mazima ya uchaguzi kwa sasa na kuendekeza mambo ya iPhone 17, wanasahau kuendeleza kampeni za no reform no election. Wako wanapambana kumiliki iPhone 17. So kupitia Mange Kimambi bwana, hapo akaweza kuandika ujumbe mzito sana ambao unasema kwamba kwa kweli Bongo kuna wasanii wa ajabu sana. Yaani wao ndo kioo cha jamii, wao ndo mfano wa kuigwa kwenye kila linaloendelea kwenye nchi yao. Mbadala wake wamekuwa bize kupambana na iPhone 17. Kweli malimbukeni hawa wasanii bwana. Mnache kuwa bize, mmebakiza mwezi mmoja tu kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Au kwa vile nyie mna hela, ndo ule msemo unaosema siku zote mwenye shibe hamkumbuki mwenye njaa. Yaani nyie ndo mlitakiwa kuwa mfano wa kuwapambania hao wanyonge, lakini nyie ndo mko bize kama hamuelewi nini kinaendelea. Da, nimeumia sana kwenye hili. Hiyo kauli ya Mange sasa, mtazamaji wa Biomedia, ilikuwa ameiandika kupitia Mange Kimambi hapo juu ya hili swala la iPhone 17 bwana, kwa wasanii wetu wa Bongo ambao wameonekana kulipambania sana na kuonekana wamepotezea kampeni za no reform no election kutoka kwa Mange. Lakini mara tu baada ya kauli hiyo mashabiki wanamvaa Mange sasa kwa kusema kuwa kwa nini yeye anasema hivyo wakati yeye yuko zake Marekani? Kama anaipenda nchi yake Tanzania, kwa nini asije Tanzania kuungana nao kwenye hizo kampeni zake za no reform no election? Hayo ndio mambo ya kuandamana, asiyategemee kama kuna atakayeandamana, awaache tu na nchi yao, unless otherwise Mange atoke Marekani aje Bongo, sio watumie yeye akae zake huko Marekani anakula zake bata. Hizi zimekuwa ni kauli za mashabiki ambazo zimemiminishwa upande wa comment section mara tu baada ya Mange kuandika swala la kukwazika baada tu ya kuwaona wasanii wameangazia ama wamebase kwenye upande wa iPhone 17 badala ya mambo mazima ya uchaguzi na kuendeleza hizo kampeni za no reform no election. Utakumbuka kuna tarehe ya kuandamana bwana. Wabongo wakaingia kwenye comment section na kumwambia Mange, labda uje Bongo, ila usipokuja kiukweli umetukosa. Mtazamaji wa Biomedia na mfuatiliaji wa Biomedia, unadhani Mange yupo sahihi kufuatia hili la wasanii kwa busy na iPhone 17 na kupotezea kampeni za no reform no election? Mniambie kwenye comment section, wewe unaona nini? Tunaandamana hatuandamani? Mimi nitaangazia maoni yako kunako next video and I hope umeweza kuenjoy. Call me Official Rose D. Till next time, endelea kusubscribe, kushare, kugusa alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali.